Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya GME TV, imefanikiwa leo kutembelea katika kanisa la PAG(T lililoko Lyamidati, ambao tumekutana na visa mbalimbali za watu wagonjwa walioombewa na baada ya maombezi wanaeleza kupona kabisa magonjwa yao. Fuatilia pamoja nami tuone. Mama huyu amekuwa hajiwezi kwa muda wa miaka 5 kwa tatizo la moyo kupanuka, ambako madaktari baada ya kumpima wakagundua kuwa na tatizo la moyo kupanuka na presha, lakini baada ya maombezi aeleza kupona kabisa na ana uwezo wa kufanya kazi.
Mimi nilikuwa mgonjwa, niliugua mpaka miaka 5, nilikuwa silimi, hata kuongea muda mrefu nilikuwa siongei, hata kusikiliza nani redio nilikuwa sisikilizi. Kuna kipindi unanenepa sana, lakini unajisikia kifua kinauma. Mara siku zingine unajisikia kama umepasuka hapa, ukiwa unaongea unafanya hivi, unadonda. Usiku nilikuwa silali, unalala muda mfupi unakaa, kifua kinakuwa na moto tena hapa kifuani hapa unachemka, unalala unakaa, unalala unakaa. Kuna siku tulienda hospitali tena, nimetembea mno hospitali, nimefika Kahama, Shinyanga, Bugisi, pale Makwata, nimefika kwa waganga ni wengi. Unakaa kwa waganga unapona, ukirudi nyumbani tu unajisikia unaumwa, unaenda tena hospitali. Kuna siku nilikuwa natoka hospitali, kifua kinaanza kunisumbua. Alikuwa yupo nani Konda Joseph, akaniuliza, mbona mama unalia? Unanisumbua kifua. Una muda gani? Una miaka 5. Akamuita mume wangu, akaanza kumueleza, mama tuende tukampita kule pale kwa mchungaji pale Lyamidati, atakwenda kupona. Ilikuwa saa 12 tumefika Didia. Tulipofika hapo kwenye barabara, muda umekuwa sasa umeenda usiku. Akamwambia hivi, ngoja sasa tuende nyumbani, nitaenda kesho asubuhi. Bahati nzuri kumbe Jose alimpigia mchungaji Paskali, alikuwa kwenye malago, sijui alikuwa anapandikiza. Akaja hapo nyumbani akakosa usafiri, mzee akampigia, mzee, nimekosa usafiri, nimesikia una mgonjwa. Yeye nina mgonjwa, nitakuja asubuhi. Ilikuwa mwaka jana, ilikuwa mwezi wa kwanza. Bahati nzuri kwa mchungaji saa 12 akaja hapo nyumbani kwangu, akaanza kuniombea, akaniombea, akaniombea, akaniambia nitakuja mama, nitakuja na kuombea, kama najisikia vizuri nitakuja na kuombea. Ilikuwa Alhamisi, Ijumaa sikumuona, Jumamosi ilikuwa sikumuona. Jose naye alikuwa ananipigia simu, wewe mama unaomba hivi tu, ananifundisha kuomba. Siku ya Jumapili mume wangu akaniamsha, amka, unajisikiaje? Najisikia vizuri. Labda tena wakupeleke kwa mchungaji, siku hizi ni kazi, yaani anaondoka kazi, labda amechoka, anashindwa kuja tukupeleke kwa mchungaji. Nikiamka kweli nikaanza kuomba. Nikasema labda wakusindikiza kwenye basikeli na hamna, nitakwenda kutembea tu pole pole. Nikatembea nikafika kwa mchungaji, nikamkuta anaelekea saluni, akanibebesha akanifikisha hapa. Nikamkuta mchungaji Elia akanikabidhi. Nikaomba, nikaomba. Jioni narudi, wananirudisha. Hali yangu inaanza kuendelea vizuri. Mwezi wa pili mwishoni nikaanza kung'oa mbegu. Nikaanza kazi kung'oa mbegu, hivyo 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 hivyo, kuja kanisani hivyo hivyo. Kwa kweli Mungu ninamshukuru. Mwaka huu ninalima hata kuchota maji, kuna kisima hapo. Na hata kusikiliza redio nasikiliza, kucheka nacheka, nilikuwa sicheki. Hata kwenye kelele tu nilikuwa nakaa, siku hizi nilikuwa sikai, siku hizi nakaa. Kwa kweli Mungu namshukuru.